Ni Mama Fatma Karume, mke wa aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Aman Karume. Na hapo akisalimiana na viongozi mbalimbali wa Yanga Sports Club, lakini pia viongozi wa kiserikali. Hii ni baada ya Yanga kuja kumtembelea hapa nyumbani kwake, na tuweza kushuhudia pale makombe mbalimbali ambayo Yanga wameweza kuyapata kwa msimu uliopita, lakini pia kwa msimu huu Ngao ya Jamii kuna hapo. Pia na makamu wa rais wa Yanga Sports Club, na rais wa Yanga Sports Club Engineer Hersi Said, makamu wa rais wa Yanga Arafat Alhaj. Na kuna hapo wachezaji wa Yanga Sports Club wanakwenda kumsalimia Mama Fatma Karume. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo ni Abu Twalib Msheri, kipa namba 2 wa Yanga Sports Club. Umeona ofisa mtendaji mkuu wa Yanga Sports Club Andre Mtine. Umeona kipa namba 3 wa Yanga Sports Club Eric Johola, Farid Mussa, pia Zawadi Mauya, David Bryson. Umeona nahodha wa Yanga Sports Club Bakari Nondo Mwamnyeto alikwenda kumsalimia Mama Fatma Karume, alikuwa mke wa rais wa kwanza wa Zanzibar, akiongoza wachezaji wenzake, lakini pia wanasalimiana hapo na viongozi mbalimbali wa Yanga Sports Club, lakini pia na viongozi wa kiserikali ambao pia wameambatana na Yanga kuja kumsalimia Mama Fatma Karume.
Jambo babu, habari yako? Mimi nafurahi kuona mnacheza pale. Asante sana.
Huyu mama anaitwa Farid Musa.
Wewe Farid Musa, ujambo? Mzima? Wewe mfupi lakini unadaka sana.
Zawadi Mauya.
Marhaba. Ujambo babu, habari yako? Poleni kwa shughuli kubwa mliofanya, nzuri sana na mwe na nguvu zaidi. Asante.
Huyu mama jana kafunga goli zuri sana. Anaitwa Bryson. Goli zuri sana.
Kushinda kushindwa japo kitu kidogo. Mshinde si mshindani hivyo.
Kabisa.
Ukiweza kucheza ngoma unataka ushinde wewe tu. Lazima usangine watu wakuone. Ndio unasifiwa, unasifiwa. Sasa tumeshindwa lakini huyo kafanya vizuri mno.
Ni kweli.
Asante sana, asante.
Nataka sogea.
Ehe.
Huyu mama anaitwa Yakuba, anatokea nchi inaitwa Burkina Faso.
Ehe. Yakuba. Burkina Faso.
Yanga kubwa mama, imefika mpaka Burkina Faso, West Africa huko.
West Africa.
Afrika Magharibi huko.
Wakina hao wanazungumza Kifaransa.
Burkina Faso. Kifaransa.
Ndio.
Lakini Lakini mama ashajua Kiswahili, ashakuwa balozi wetu tayari.
Faransa hawa. Ala, ala.
Sijui hiyo tayari ushajua. Mama huyu anaitwa Clemens, ni kijana mdogo, miaka 20, lakini pia mchezaji wa timu ya taifa.
Ehe. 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 Sawa sana, kushukuru.
Tunakuza vipaji pia mama.
Kabisa, lazima wakuwe hawa wafahamu vizuri nchi yao.
Ndio. Kijana mzuri sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Ndio.
Asante sana. Karibu tena. Asante.
Mama huyu kijana anaitwa Ambundo.
Ehe.
Huyu pia ni kijana mdogo wa Kitanzania, ana kiwango kikubwa, ni sehemu ya wachezaji wa Kitanzania ambao tunawapa nafasi.
Ehe. Kipaji chako kikuze. Asante sana.
Huyu mama ni kijana wetu pia wa Kitanzania. Ni striker huyu. Simuone hivi mama. Ana nguvu.
Nakwambia, hebu zione.
Au simuumize mama baba.
Hazipo. Okay.
Ndiyo.
Asante sana. Nguvu zako uzitumie vizuri kwa kazi. Umefahamu, usizitumie nguvu kwa mambo mengine. Asante sana. Asante sana.
Tuna vijana mama wa timu ndogo ya Yanga ambao pia tumewapa nafasi ya vijana.
Ya vijana.
Kwa kuna group la vijana kadhaa wamekuja na timu kubwa kwa ajili ya kupata nafasi ya kuongeza, yes, kujifunza kabisa mama.
Kujifunza nguvu zao.
Huu pia ni mmoja wapo.
Okay, karibu tena babu.
Ndio.
Haya, asante sana.
Umeona sura za watoto kabisa hizi mama.
Kabisa vijana hawa.
Huyu pia ni mmoja wapo.
Asante. Ujambo babu? Asante sana. Mimi na mzee Mkuchuku tunaanza kucheza mpira. Wacheze hawa sisi tufurahi. Asante babu.
Huyu pia ni mwendelezo wa vijana hao.
Okay, marhaba, ujambo, habari yako?
Ndio.
Aendelea vizuri. Asante.
Asante. Huyu pia simuona sura za kitoto kabisa mama.
Watu hawa wadogo, hawa wadogo wadogo wamezaliwa jana asubuhi.
Shikamoo. Ba wewe sio kutoka Zanzibar hapa?
Ndio.
Mweleze mama.
Wewe mtoto wa nani? Mtoto wa nani wewe?
Mtoto wa Alamudi. Alamudi.
Ramudi.
Wa wapi?
Wa hapa hapa Zanzibar.
Zanzibar kubwa.
Mama Mzanzibar, baba ndo Bongo.
Tutamuona. Donge.
Bongo.
Bongo.
Salama. Salama.
Dar es Salaam hiyo. Okay. Marehemu Kenya akasema hii Dar es Salaam. Haya, karibu tena babu, asante.
Huyu pia mama ni kijana wa timu yetu ya vijana.
Ehe.
Ndio.
Ujambo? Marahaba, habari yako? Haya, fanya kazi vizuri. Asante sana. Watu matajiri duniani kwa sababu ya mpira.
Kabisa mama.
Ndio.
Kabisa kabisa. Huyu pia mama ni kijana wa timu yetu ya vijana.
Marahaba. Endelea vizuri. Asante.
Tuna hazina mama. Hao wote vijana hao.
Kabisa, vijana watupu hawa. Marahaba, ujambo? Habari yako? Asante sana. Nataka muwe fanye kazi vizuri na muwe na maana, muwe na maadili mazuri katika kazi zenu. Asante sana.
Huyu mama kijana pia ni katika vijana wa timu zetu za vijana. Fanya vizuri sana kwenye Kombe la Mapinduzi.
Ehe. Maskini.
Fanya vizuri sana. Usimuone hivi mama mdogo mdogo.
Ndio.
Ana ubora kwenye miguu.
Ndio, ndio. Na kila akifanya mazoezi anazidi.
Kabisa.
Asante sana, karibu tena.
Huu ni mwendelezo wa vijana mama.
Wewe ndio fundi wao unaoelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Karibu tena.
Asante.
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 Vijana wako hapa.
Nakwambia sawa sawa. Endelea vizuri. Asante.
Shukuru.
Marahaba, ujambo, habari yako?
Sijambo kwema. Nashukuru Mungu.
Kuzuru.
Safi, naendeleaje?
Safi sana.
Ndio.
Nataka na uendelee vizuri. Asante sana.
Nashukuru Mungu. Asante.
Shukuru.
Marahaba, ujambo, habari yako?
Sijambo. Salama.
Salama, alhamdulillah.
Salama kabisa.
Asante sana, karibu tena.
Sawa sawa.
Asante.
Lakini mama pia tumeambatana na viongozi wa benchi la ufundi.
Ehe.
Huyu ndo meneja wa timu. Siku hizi timu zimeendelea hizi, hazijiendeshi tu hivi hivi.
Kabisa.
Lazima ziwe zina meneja, tengeneza ratiba, tunatoka saa ngapi, tunakwenda wapi. Huyu bwana ndo msimamizi sasa wa timu kama meneja.
Of course. Sawa. Sawa.
Tunashukuru sana.
Pahala pa kitu chochote lazima kuwe kuna watu wanakitengeneza.
Kabisa, kabisa.
Haya, karibu tena.
Huyu mama ni mchezaji wa zamani wa Yanga, lakini sasa hivi amekuwa kocha msaidizi.
Marhaba, jambo.
Anaitwa Said Maulidi.
Namkumbuka.
Said Maulidi.
Karibu tena, karibu tena, karibu tena, karibu tena.
Ndio. Sasa tunawaongezea ubora kutoka kuwa wachezaji wakishamaliza tunawaingiza kwenye kozi wanasomea, baadaye wanakuwa walimu, wanakuja kuisaidia timu yao.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa, sawa. Nashukuru.
Huyu pia ni mwingine, ashacheza Yanga, ashakuwa captain, sasa hivi ni kocha msaidizi.
Kabisa. Nakumbuka wa vijana hawa.
Anaitwa Fred Mbuna.
Nakumbuka sana.
Ndio.
Asante.
Mrushaji mpira akirusha ni kama kona.
Kama Pele. Asante sana.
Huyu ni mwalimu wa kufundisha makipa.
Okay.
Huyu mtu wa Tabora, wale watu wa Tabora mama ndo wao sasa.
Nakwambia salama.
Watani zako.
Watani zangu hawa Wanyamwezi.
Wanyamwezi.
Naam. Shukran sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.
Fred.
Lakini pia tuna daktari wa timu ambaye anaambatana na timu kwa ajili ya kulinda afya za wachezaji.
Of course. Sawa.
Huyu ni daktari wetu mama.
Daktari wetu. Basi watunze vizuri, wakipata mafua wasisogeleane sogeleane, kwa sababu mafua siku hizi bado yana hatari, au vipi?
Kabisa.
Asante sana.
Lakini sasa mama, kuna pia taaluma imeongezeka.
Naam.
Alikuwa daktari tu wa kutibu malaria na nini, lakini sasa hivi kuna mtu wa viungo, daktari wa viungo.
السلام عليكم.
Huyu bwana tumemtoa Tunisia.
Yeah, I'm good. السلام عليكم. Hello.
Okay, alaikum salam.
Yeah, how are you?
Ni daktari wa viungo.
Nzuri.
I'm good at all.
I'm good, I'm good.
Thanks. Thanks.
Anatoka Tunisia, physiotherapy.
Physical.
Yes.
Salam alaikum.
عايشك وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Salam barakatuh.
بارك الله فيك.
Welcome.
It was an honor to meet you.
Okay, okay, yes.
Yeah, thanks a lot.
Thank you.
Thanks.
Ndio. Lakini pia sheria zinatuhitaji pia tuwe tuna security officer, afisa usalama.
Of course. Oh, lazima wa timu zetu na mambo yetu.
Huyu bwana anasimamia usalama wa timu yetu. Na nikakimbia kambini kidogo. Si unajua vijana na saa nyingine mara anapenya.
Mara anapenya.
Huyu bwana mkubwa ndo anatusaidia.
Asante. Marhaba, ujambo? Asante.
Shida tu ni kwamba ni mngonde.
Yeye mgoti mwenyewe anajua pa kupenyea. Anamjua katokea wapi. Asante sana.
Asante, nashukuru.
Okay, asante.
Asante sana.
Lakini pia
Bana kuachi
huyu ni mtoto wako wa Zanzibar hapa.
Jambo.
Pole pole pole.
Nani? Nani?
Huyu anaitwa Hafidh.
Okay.
Hafidh, jitambulishe bana.
Kwa hapa hapa. Okay, mratibu. Okay, asante sana, shukuru sana.
Huyu ni mwanao wa Zanzibar pia.
Nakumbuka. Asante sana. Haya, karibu.
Ndio.
Waambie.
Lakini mama, pia tuna afisa habari.
Ndio huyu.
Ili taarifa zetu pia ziwafikie walaji ambao ni Watanzania kwa ujumla, lazima tuwe tuna mwanahabari ambaye kazi yake ni kuunganisha taarifa za club pamoja na wanahabari.
Ndio.
Huyu kijana anaitwa Ally Kamwe.
Sawa sawa. Wapi hapa?
Hapana, huyu ni kijana wa Dar es Salaam, lakini ndo afisa yetu wa habari, kijana mzuri, mashallah.
Okay. Ndio. Ndio. Mashallah.
Sasa mama, msisitize tu kwenye kuoa, mpaka leo hajaoa mama.
Hiyo imo.
Msisitize kidogo mama. Afisa habari wetu hataki kuoa mama.
Mpe neno kidogo. Mpe neno, ushakuwa tayari huyo.
Tutakuwa mimi na Yesu moja nitampa.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Nani kukwenge hapa mwagi mtama.
Ni kweli, ni kweli. Asante sana.
Siku yetu tutakutana huko wenyewe katika majambo yetu, nikumbushe tu.
Sawa.
Au nikumbusheni hataki kuoa. Haya babu, asante sana.
Asante.
Wengi wa namna hiyo, lakini hupewa miko na mitaratibu akaoa.
Asante.
Inshallah naye ataoa.
Inshallah, inshallah.
Asante sana, asante.
Alhamdulillah, leo tunakuombea Mungu.
Inshallah.
Mama akakuombea leo?
Inshallah, inshallah.
Sawa mama. Nafikiri tumemaliza utambulisho wa watu wetu.
Ndio.
Tunataka tukabidhi zawadi zako kwanza jezi.
Haya.
Kamati ya utendaji.
Yeah, tayari ameshatambulishwa.
Kamati ya utendaji.
Tayari.
Kae basi.
Sawa.
Mzee wangu kaa bwana.
Yanga nakuweka mjini.
Mie
Yeah.
Makamu wa rais naye kwa kweli Yanga ameweka mjini.
Unaona eh? Nishikie, nishikie. Nisaidie kuishika. Haya.
Na baada ya utambulisho, Rais wa Yanga Sports Club Engineer Hersi Said kuwatambulisha viongozi mbalimbali wa Yanga, lakini pia wachezaji kwa Mama Fatma Karume, mke walikuwa rais wa kwanza wa Zanzibar, na sasa amekwenda kuketi kwa ajili ya kukabidhiwa sasa zawadi ambazo Yanga amekuja nazo, lakini pia makombe ambayo amekuja nayo hapa kwa ajili ya kuja, kama ambavyo unaweza kusikia hapo rais.
Na hii ni ngao ya jamii mpya tumechukua mwaka huu. Kwa hiyo mataji manne haya yako mbele yako mama.
Yako mikononi kwa Young African.
Young Africans katika kipindi cha mwaka mmoja.
Sawa. Sawa.
Na inshallah mwaka huu pia mpaka sasa hivi tunaongoza ligi.
Sawa. Sawa.
Tunataraji pia kuchukua ubingwa, tutakuletea tena kombe kama hili mwakani inshallah.
Sawa. Inshallah.
Na kombe la Azam Federation ambalo pia tuko kwenye nafasi nzuri.
Sawa.
Lakini pia tunashiriki mashindano ya kimataifa ambayo tunacheza mwezi wa pili. Tuna timu kutoka Kongo, kuna timu kutoka Tunisia na kuna timu kutoka Mali. Tutapambana nazo, ndio.
Itakuwa Dar es Salaam.
Watakuja Dar es Salaam na sisi tutakwenda pia kwenye nchi zao. Kwa inshallah pia kwenye mashindano ya kimataifa timu inafanya vizuri na tunataraji pia kuweka heshima ya Young Africans nje ya Tanzania, duniani. Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa, naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha, lakini pia nitambulishe meza kuu. Mbele yangu kuna wajumbe pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Club Young Africans. Club Young Africans ina bodi ya wadhamini yenye wajumbe watano ikiongozwa na mwenyekiti wetu Mzee Mkuchika Mheshimiwa, lakini pia mama yetu Mama Karume, Mheshimiwa Abbas Tarimba, Mheshimiwa Mwambe, lakini pia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Katika hawa wajumbe watano wa baraza la wadhamini la Club Young Africans, leo tumepata fursa kuwa na wajumbe wanne, lakini kwa kipekee kabisa tumemtembelea mama yetu ambaye pia ni sehemu ya uasisi wa Club Young Africans kupitia kwa mzee wetu Mzee Karume, Mungu amrehemu. Kwa heshima tulioibeba kwa club hii, tumechukua fursa hii pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans, kianzia kushoto kwangu makamu wa rais wa klabu Young Africans Arafat Haji ambaye pia ni mkazi na mzaliwa hapa Zanzibar, lakini pia wajumbe kadhaa, Alex Ngai, Rogers Gumbo na Munir Said, nikiwemo pia rais wa klabu ya Young Africans pamoja na benchi la ufundi na wachezaji. Tumekuja leo nyumbani kwa mama yetu Mama Karume kumtembelea, lakini kwa kipekee kabisa pamoja na baraza la wadhamini kuwakabidhi mataji haya ambayo tuliyachukua katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Wote mnafahamu Young Africans mwaka jana ilichukua mataji matatu: kombe la ligi kuu ya NBC, kombe la Azam Federation, ngao ya jamii, lakini kwa mwaka huu pia tumeweza kupata nafasi ya kushinda ngao ya jamii, na yote kwa pamoja tumekuja kuyaleta hapa mbele ya wajumbe pamoja na mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Nichukue fursa hii sasa, baada ya kusema yote hayo, kumkabidhi mwenyekiti wa baraza la wadhamini mzee wetu Mkuchika ili na yeye aweze kutoa neno, na mwishoni tutawakabidhi mataji haya yote manne kwa pamoja. Asanteni sana.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.